Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haukuwa muda wangu wa kusimama sasa hivi, lakini sitaki kukatiza wingu lililopo kwa sababu ni kipindi cha ushuhuda. Nataka tumalize kipindi hiki cha ushuhuda. Naona kuna watu hapa kwa ajili ya kushuhudia, lakini wana sita sita. Haleluya. Uko mahali hapa kwa ajili ya kushuhudia, njoo tushuhudia. Haleluya. Wakati mwingine anajiandaa kwa ajili ya kushuhudia, nataka kumshuhudia Mungu matendo makuu anayoyafanya kupitia madhabahu hii. Kuna kipindi niliwaambia hapa, malaika yuko mahali hapa. Wale ambao walikuwa naenda kwenye birika wakisubiri malaika atibue maji ili waingie waponywe, sasa hiyo birika iko hapa. Haleluya. Kwamba kila anayekuja mahali hapa ni lazima apokee uponyaji. Haleluya. Ni lazima anayefika mahali hapa, hamuoni maji lakini mimi naona maji yako mahali hapa. Na si sasa haya maji hapa, bahati yake mbaya ni kwamba si mmoja anayetumbukia. Yoyote anayetumbukia, haijalishi umekuwa wa kwanza, haijalishi umekuwa wa mwisho, ili mradi ukikanyaga mahali hapa, haleluya, maji lazima yatende. Haleluya. Haleluya. Basi nimwinue mwanangu Happy, njoo tu. Chapa makofi kwake wakati anakuja. Chapa makofi wakati anakuja mahali hapa. Naomba mic. Mic nyingine iko wapi? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Happiness Ngoda. Nilikuja ulikuwa mwezi wa 3 ama wa 4. Na baba aliita watu wa kuombea mbele. Mi baba ni rafiki yangu, pia ni baba yangu. Kwa hiyo kuna shida yangu moja niliongea naye, nikamwambia ninapitia kwenye 1 2 3. Akaniambia njoo kanisani. Kwa hiyo siku hiyo nikaja hapa na watoto wangu, nikapita mbele, nikaombewa. Haja ya moyo wangu ilikuwa ni uzao. Nina mtoto ana miaka 5, ametimiza mwezi wa 6. Kwa hiyo kwa kipindi hicho chote cha miaka 5 nilikuwa natafuta mtoto. Lakini baada ya yale maombi Bwana amenibariki.
Haleluya.
Bwana amenijibu kwa wakati ambao sijazani wala sijafikiri. Nilikaa, nakumbuka nimerudi, baba akaniambia vipi? Nikamwambia hata sielewi. Lakini homa za mara kwa mara zimekuwa zikinijia kwa kipindi hicho. Kwa nikakaa miezi 2 yote sijui nipo katika hii hali, ila homa, kizunguzungu mara hivi. Imefika sasa naenda kufunga mwezi wa pili. Nikasema mbona hizi hali sizielewi, hebu nikapime. Kupimwa, yani napima tu ile, wamama mnanielewa. Mistari miwili ta.
Haleluya.
Nikasema hivi ni nini kweli? Kasi amini kweli. Nikikwambia hapo nyuma nimeshaenda hospitali, hospitali kubwa tu. Wakaniambia huwezi kuzaa. Mirija yote miwili imefunga, imeziba. Nikamwambia baba, nikamwambia baba mimi walishaniambia siwezi kuzaa tena. Labda nipandikize. Lakini kwenye upande wa kupandikiza mume wangu alikuwa ni mbishi sana. Tulipewa mpaka appointment ya daktari Nairobi, gharama, kila kitu. Lakini mume wangu akaniambia, mimi siwezi kupandikiza kwa kweli. Huo ni mpango wa shetani. Mungu ameleta njia sahihi ya kupata mtoto ni hii. Kwa nini tukafanye njia ambayo sio sahihi, ambayo Mungu hajaileta? Kwa mume wangu alinikatalia kite kite. Basi mimi nikakaa, nilipita kwenye kipindi kigumu sana kusema kweli toka mwaka jana Mamangu aliugua sana, dadangu aliugua sana. Kwa mimi ndo nikawa muuguzi. Kwa katika kile kipindi nikajua umuhimu wa kuwa na mtoto wa kike jamani. Kwa maana nikasema ugonjwa mwingine kama sio ndugu yako wa damu huwezi. Kuuguza mgonjwa ambaye hajitambui jamani sio kitu rahisi. Sio kazi rahisi. Nikajikuta kuna kipindi nalia, sina dada, sina nani mdogo wa kike ambaye naweza kumwambia tusaidiane. Nalia sana hospitali kule, lakini naambia Mungu nitie nguvu. Baba ni shahidi, yani mapito yangu yote tumekuwa tukipita pamoja. Na amekuwa akinitia nguvu na kuniombea. Kwa hiyo kipindi kile nikatamani sana ningepata mtoto. Tena natamani sana mtoto wa kike baba. Kwa nikatamani kwamba Mungu ningekuwa natamani kwa hali niliyoiona mamangu anapita, dadangu ana watoto wa kiume watupu. Kwa mimi ndo nilikuwa mama muuguzi wa kila kitu. Lakini nikafika kipindi nikamwambia mume wangu basi tukaadapt. Akaniambia hapana, siko tayari. Mimi mume wangu ni mtu wa Mbeya, kama mna experience na watu wa Mbeya ni wabishi na wana misimamo. Akaniambia siwezi kuadapt, siwezi kupandikiza. Basi nakasirika. Ananiambia hivi, wewe siku zote ndo unanitiaga nguvu, unanitia moyo, mbona umekata tamaa rahisi hivyo? Nikamwambia majibu ya daktari, sema ndio yule ni mwanadamu, lakini Mungu anaweza kufanya hapo hapo kwenye hayo majibu. Huwezi kuamini niko katika hii hali sijijui, tuligombana tena kwa ajili ya kuadapt. Nikamwambia basi tukaadapt mtoto mdogo. Akaniambia nishakwambia siwezi kuadapt. Wewe subiri mambo yetu yakikaa vizuri, mwisho wa siku labda ni kufungulia kituo cha watoto yatima ule. Lakini kwa swala la kuadapt sasa hivi hapana. Kumbe tunagombana ule ugomvi, mimi mjamzito tayari. Sijui. Kwa hiyo jamani, Mungu wa hii madhabahu anajibu. Anafanya. Mimi nimeshuhudia na ushuhuda mwingine dadangu, kuna kipindi nilishuhudia dadangu amepona kansa kupitia madhabahu hii, kupitia tu maombi ya kupigiwa kwenye simu. Mama yangu alifanywa operation Mloganzila. Kipindi amefanywa operation Mloganzila, wakasema operation imefanyika vibaya, ikafumuliwe tena. Mamangu ni mzee wa miaka 76. Akafumuliwe tena, chuma imekaa vibaya, afanywe tena. Nikatafakari mamangu hana bima, tunatumia cash. Basi mimi nikampigia baba nikiwa na huzuni sana siku hiyo, nikamwambia baba, majibu yametoka kule Mloganzila, wamesema kwamba mama akarudia operation. Baba akaniambia hapana, mama hatarudia operation. Lete namba ya simu ya mama. Nikapiga kule nyumbani, nikaunganisha na baba. Baba akawa anamuombea siku kwa siku, siku kwa siku. Ni kama siku tatu hivi, akawa anamuombea kila siku kila siku. Tukaenda hospitali nyingine ya private kule kule ya mifupa. Kufika ile hospitali wakamfanyia x-ray. Wakasema mbona mfupa umeunga kwa 75%. Na
Haleluya, chapa makofi kwa ajili ya Yesu. Mtu ambaye alitakiwa kufanywa operation kwa mara ya pili, tukaomba kwa maneno tu na mguu mfupa ukarudi mahali pake. Haleluya.
Mloganzila wakasema mfupa haujaunga na chuma imekaa vibaya. Lakini kwa maombi ya mtumishi wa Mungu mguu kaunga. Akasema tu kweli chuma imekaa vibaya, inabidi tutoe hii chuma, lakini mguu hautafanywa tena operation.
Haleluya.
Kwa hiyo mamangu sasa hivi chuma kilitolewa, anachofanya sasa hivi ni mazoezi ya kutembea, aweze kutembea mwenyewe. Kwa hiyo kwa kweli madhabahu hii nimeona Mungu akinitendea.
Haleluya, chapa makofi mengi.
Nina ushuhuda, mimi mwenyewe ni ushuhuda unaotembea, yani ushuhuda unaoishi. Na ushuhuda ninao. Mimi ambaye nilikata tamaa kwamba mimi sitoweza kuzaa tena, lakini Mungu wa madhabahu hii amenijibu.
Haleluya.
Nitaitwa mama baada ya miezi kadhaa.
Haleluya. Chapa makofi kwa ajili ya Yesu.
Mungu akubariki sana baba.
Haleluya.
Mungu akubariki.
Aliniambia ofisini, alikuja ofisini kwangu akaniambia anatamani kuzaa mapacha, si ndio? Sasa ninatamka mbele ya madhabahu hii utazaa mapacha. Haleluya. Haleluya. Na Yesu atimize haja ya moyo wako, utalea mapacha. Amina, wa kike na wa kiume. Haleluya. Chapie Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Haleluya.
Yesu wetu ni mwema. Wewe uliyekata tamaa, amini Yesu yuko mahali hapa. Maji hapa yalishatibuliwa. Yoyote anayekanyaga mahali hapa ni lazima apate majibu. Haleluya. Haleluya. Kuna mwingine na ushahidi, ushuhuda kabla sijaleta ushuhuda mmoja mkubwa sana. Kuna mwingine mwambie aje.